Ambapo wafanyakazi wa migodini wametakiwa kulinda uaminifu, uadilifu na nidhamu mahali pa kazi ili wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa wenye tija na kulinda ajira zao ambazo zinaweza kutoweka pindi watakapokosa uaminifu, uadilifu mahali pa kazi. Hayo yamesemwa katika siku ya familia iliyoandaliwa na mgodi wa dhahabu wa Buzwagi wilayani Kahama mkoani Shinyanga unaomilikiwa na kampuni ya Acacia na kujumuisha familia za wafanyakazi wa mgodi pamoja na ndugu na jamii. Mustafa Kaparata ana taarifa zaidi.
Moja ya masharti ya kazi ni kuwa mwaminifu mahali pa kazi. Mkuu wa wilaya Kahama Benson Mpesya anawahimiza wafanyakazi migodini kulinda uaminifu na uadilifu ili kutetea ajira zao.
Nimejifunza kitu leo hapa kwamba kumbe uadilifu na uaminifu ni vitu ambavyo vinatakiwa vizingatie kwa kila kazi. Na bila kujijua, wafanyakazi nyinyi wa mgodi, nidhamu mliojenga, ile punctuality mliojijenga imekuwa ni funzo kwa baadhi ya watumishi wa sekta ya umma. Tunawashukuru sana. Nyinyi ni change agent.
Katika hafla hiyo, baadhi ya mameneja wa mgodi wamepata tuzo za utumishi uliotukuka, ambapo tuzo hiyo hutolewa na meneja mkuu wa mgodi mara moja kwa mwaka.
Mgodi wa Buzwagi na kampuni nzima ya Acacia sio tu kwamba inawathamini wafanyakazi wake, lakini inaendelea kutupa moyo na kutuongezea maarifa na ufundi ili tuweze kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuwa washindani katika biashara. Kwa mimi binafsi nimeona kwamba ni kitu kizuri ambacho kampuni imekifanya.
Hilo ni kujituma. Kwa ujumla katika hizi kazi ni kujituma. Ukijituma kwa juhudi zako zote na ukatumia nafasi unayo kuonyesha kwamba una wakochi wenzio na kuhakikisha kwamba unafanya kulingana na plani zilizopo na pengine kujitolea zaidi, hakika utafanikiwa.
Licha ya kutoa tuzo hizo kwa mameneja, meneja mkuu wa mgodi wa Buzwagi Philbert Lwemam anasema yote hayo ni kutokana na serikali kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi.
Ni kwa sababu sungusungu wanafanya kazi, ni kwa sababu polisi wanaolinda nje wanafanya kazi, pamoja na sisi juhudi tunazoziweka ndani. Hayo ndio mazingira ambayo tunaweza tukajivunia tukasema katika uzalishaji wetu na katika kuwepo kwetu hapa. Niseme kwa niaba ya kampuni, serikali imetujengea mazingira bora, mazingira imara, mazingira mazuri ambayo hata wageni wetu waliotufikia leo wakipita Kahama wanaona inashamiri.
Mustafa Kaparata, Star TV, Kahama, Shinyanga.